Very nice, very good, very nice. Assalamu alaikum. Kwa majina naitwa Yakub Maalim Weli na mimi ni mtoto wa Abdi Weli. Leo tumekuja kuwatembelea na tumekuja na habari mzuri, na hatutusi mtu yote kwa vile tuko kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Chochote tutaongea hapa, tutaongea kutoka kwa roho na ikuwe ni ukweli na ikuwe ukweli mbele za haki, si namna hivyo? Juzi tuliona vijana fulani ambao ni vijana, ni viongozi wa nchi, viongozi ambao ni viongozi wa mchongo, viongozi ambao nyinyi mnawajua, walikuwa jana pahali wakaongea vibaya sana, wakapoint William Samoei Ruto, wakasema wewe William Samoei Ruto, ajenda yetu ni kukuambia wewe unaitwa Kasongo must go. Kwenye rally zao wakiongea, wakitembea, wanasema kila siku hawauzi ajenda yote, wanasema Kasongo must do what? Lakini sisi tukauliza maswali, nyinyi wenye mmesimama nasema Kasongo must go, na tukiuliza William Samoei Ruto, wewe na hao wamefanya nini? William Samoei Ruto anatuambia kwamba mimi nimefanya affordable housing ambayo watoto wetu, watoto wenyu ambao wanaishi Nairobi, siku moja kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakibarikiwa watanunua hizo manyumba. Mimi ni mtoto ambao nimezaliwa, ni mtoto wa maskini. Babangu ameuza ng'ombe, babangu ameuza kuku, ndo anifikishe penye nimefika hapa leo hii. Nikiongea masuala ambayo ni ya watu wa chini ninajua, kwa sababu nimepitia dhiki, nimepitia shida, nimejua kukosa sukari ni nini, kukosa school fee ni nini, kukosa kuwa na shida ni nini. Si namna hivyo? So tukiongea tunaongea lugha ambayo tunaelewana kwa sisi wao. Lakini mimi kwa uchungu niliniuma sana, ikaniuma roho sana, na nikasema lazima nikuje nitembee niongee na nyinyi mama mazangu, na tuongee, tujadiliane, tuulizane maswali. Sasa mimi nataka kuambia wale vijana walikuwa juzi hapa Kakamega, wamechukuliwa na rais ambaye alitoka mamlakani, ambaye alikula nchi akapora nchi, pesa zilibebwa na magunia kupelekwa Switzerland. Huyo rais chini ya uongozi yake kuna mtu alichinja watoto wetu akatupa kwa River Yala, ambao ni mmoja wao anatembea naye, ambaye anamtumia kama kinyago yake. Chini ya uongozi ya huyo rais hakuna kitu ambayo ilifanyika kama legacy ambayo ilifanyika. Leo huyu rais amekaa chini, amechukua vinyago wake, amewapea pesa, anawaambia ingieni, endeni Kitengela, endeni Kakamega, muhakikishe ya kwamba watu wamedaivatika ili tukue the same na William Samoei Ruto, tusiwache legacy. Mtakubali ama mtakubali? Huyo rais tunataka tumwambie hivi, kwa sababu tumemuona vile amekuja. Ulifungulia pesa ambao ulipora nchi, ukawapa wale vijana ndo wanakimbia. Kwa vijana ambao wanakimbia, hao vinyago wadogo ambao hawana mwelekeo, wametumika, wanapewa pesa kidogo, oh, kimbia endo tusi William Samoei Ruto, muite Kasongo must go. Leo hii kwa serikali ya William Samoei Ruto, mama yangu, tukikaa hapa chini tukiulizana, serikali iliyopita ilikuwa ni serikali ya kabila mbili, na nyinyi mnajua vizuri sana. Kwa historia ya Wawanga, ndani ya serikali ya William Samoei Ruto ndo alipea Wawanga full minister ambao ni mtoto wenu Rashid Echesa. Ukweli ama sio ukweli? Nimezaliwa Uluyani. Mama yangu ni Mwisuha. Ndashebwa kwa Waisuha. Wapatiwa pointi. Sasa mimi damu yangu ni ngapi? Mbili. Damu ya mama yangu alizaa Mukumu Hospital, damu ikamwagika, hii ni mchanga yangu. Na ile damu ya kushebwa mimi ni Munyolo mwenye nimefanya nini? Wangapi wanasema two term? Wangapi wanasema two term? Wangapi wanasema two term? Serikali iliyopita ya huyu jamaa mwenye anapeana pesa, vijana wetu kutoka Northeastern waliprofailiwa wakaambiwa ya kwamba hao ni terrorist. Waliua vijana wa Northeastern wakisema kwamba wakikuona wewe ni Muislamu unachinjwa, ukisema kwamba wewe ni terrorist. Mandugu zetu kwa imani waliuawa. Kwa hiyo serikali iliyopita. Ni ukweli sio ukweli? Sasa huyu ni mtu kweli mwenye mnaweza kumsikiliza kweli? Huyu ni mtu anaweza kusikilizwa kweli? Mimi sitaki kuongea mingi kwa vile niko mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wapendwa, ninalemewa na hewa. Mnafaa mjue hivyo. Lakini we want to tell His Excellency the President of the Republic of Kenya, my boss, baba yangu William Samoei Ruto. Mimi kama kijana wa Abdi Weli ninakwambia hivi mheshimiwa, na nakuomba kwa heshima na taadhima, waweke baraza la wazee ambayo inatoa wazee wenye hekima kutoka kila kona ya nchi. Waketi chini, waweke kikao ya wanini? Kikao ya nini?
Hawa wazee wakuwe wanaweza kuambia nchi mwelekeo ambayo inafanya nini. Watoto wetu wakikosea tunawaambia mmekosea, si namna hivyo? Watoto wetu wakienda pabaya tunawaambia wameenda pabaya, si namna hivyo? Na nikimalizia nataka kusema hivi, William Samoei Ruto ni president wetu na tuko tayari kusimama na yeye. Wale vijana wawili watatu wanne, ninaambia rais wa kitambo ongeza wakuwe 100, kwa vile wale ni wachanga sana kwangu mimi, hao nawanyorosha saa 12 asubuhi. Sasa wewe utanitishia mimi na hawa vijana wadogo hawa? Ati sijui mbunge wa Kitutu Chache, ati sijui senator wa Nairobi, ati sijui ni governor mzee mwenye anafuata watoto wadogo rika watoto wake wa Siaya. Na tukitoka hapa ni namna hivi, waambie nimewacha maneno ya content creation, nimekuja sasa kwa ground kuongea na watu, na tunaenda kutembea Kenya mzima. Tukitoka hapa tutaenda Garissa, tukitoka hapa tutaenda Eldoret, tukitoka hapa tutaenda Nakuru. Waambie wale ni wachache sana, wale vijana ni wachache, sijui ngapi, watano sita, waongeze wakuwe 100 na waongeze pesa kwa wingi. Sisi tuko na Mungu, tuko na William Samoei Ruto. Mungu abariki watu wote, asanteni sana.